Mujibu wa sheria, unahukumiwa kuitumikia serikali miaka 20 bila dhamana.
Amani, bila shaka atakuwepo mengi ya kuongea kuhusu mimi na wewe.
Kikosekane kilio msibani.
Kumaanisha nini?
Sada, sikuamini iwapo ingetokea siku moja kuwa mbali na uwepo wako. Niliamini kuwa tungeashinda majaribu na penzi letu kuwa imara muda wote. Na pia sikutaka kupa nafasi ya kutilia shaka upendo wangu kwako hata siku moja, kwa sababu moyoni mwangu niliweka azma ya kukupenda muda wote, nikitarajia kwamba tungeishi kama mke na mume kwenye maisha yetu ya baadaye. Ila si yote tunayoyatamani Mungu huyafanya kuwa hatima ya binadamu. Kuna muda ndoto huishia njiani. Nafahamu kitakuwa kipindi kigumu, ila tambua siku zote hakuna mzazi asiyemtakia jema mwanawe. Nina hakika kuwa mjomba wako Mzee Makapu atakuwa mwenye furaha sana endapo siku moja utaamua kutekeleza kile anachokuelekeza. Pole sana, ila kila la kheri.
Mjomba, ni muda mrefu sasa tangia wazazi wangu kufariki, na kwa kipindi chote hicho umelivaa jukumu la kunilea kama mama na ukastawisha majukumu yako kama baba. Mjomba, napatwa na hofu sana kuona furaha yako inapotea kwa sababu ya ukaidi wangu. Uhusiano wa kimapenzi baina yangu mimi na Amani umekwisha.
Amani, huenda ukawa na wasiwasi mkubwa juu yangu, pengine kwa waliozibwa na kovu moyoni mwako kipindi cha nyuma kabla yangu. Hata hivyo, si fedheha kusema kuwa ujio wako kwenye maisha yangu umekuwa wa kipekee sana. Tuyafanye yaliyopita yasimame katika kutufunza ili kuboresha furaha na amani iliyopo. Tutayashinda majaribu na kupenda Amani.
Sada, ni kawaida changamoto kuibuka kwenye mwendelezo kila mwanzo unapokuwa mgumu. Ndoto tunayoota ni moja, ila huenda ikawa tunatofautiana kisehemu za malazi, na muda mwingine lipangwalo silo liwalo. Kikubwa zaidi rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu.
Ah! Sada, Sada, Sada nini mwanangu? Ah, ambe na namba ya mjomba wake hapa ndani. Ah, tutafuta namba ya mjomba wake. Eh, ongea. Ni mimi nimeona mjomba wako Sada hapa ameanguka, lakini nampeleka dispensary. Sawa.
Sada, kwema?
Shemeji, naona niwape muda, acha nikawajibike. Kaka, tutaonana inshallah.
Inshallah.
Sada, muonekano wako unadhihirisha jambo lisilokuwa la kawaida. Ni kitu gani kinachokunyima furaha? Sada, ni kitu gani unachoweza kunieleza kwa sasa hivi kikanitoa nta za masikio ili maneno yako yanikae vizuri akilini mwangu? Kwa sababu sipati picha. Nawezaje kwa baba kijacho kilicho na wiki 3 tumboni mwako ikiwa inapita miezi 2 sasa hivi tangu tuweke stendi mahusiano yetu? Sada, baada ya kuumba ulimwengu ndipo Mungu alipomuumba binadamu kwa jinsia mbili tofauti ili waweze kuijaza dunia. Na maumbile ya utasa na ugumba imekuwa changamoto kubwa sana kwenye baadhi ya maisha ya wanandoa. Hivyo basi, ikitokea siku moja kupata ujauzito, usije kubeba jukumu kubwa mbele ya Mungu kwa kuua kiumbe kilichokuwa na haki ya kuwepo ulimwenguni.
Tajuaje?
Huyu ndio binti yangu, na ujauzito huu aliyemtunga ujauzito ni huu kijana.
Hapana mjomba, si sheria kuhukumiwa mtu asiyekuwa na hatia. Ujauzito huu hauhusiki kabisa na Amani.
Wananijua. Sada, Sada, muda wa kibe umekwisha, fungua mlango.
Ama kama kuna kiumbe duniani hakina shukrani, basi ni mwanadamu. Kwani kuna tabu gani ya kula mayai ya kuku wako mwenyewe? Hmm? Sada, nakwambia hivi, hebu twende ndani.
Mjomba, haikutosha kuninyanyasa kihisia, imefikia mpaka unaupindua ukweli mbele ya serikali. Nisamehe sana mjomba, sikuwa na lengo la kukuhukumu, ila sheria ndio iliyo upande wangu. Mjomba, kumbuka kuwa siku zote sheria ni msumeno.